Ikiwezekana tusimame tumpigie makofi. Asanteni sana. Kila unapofika mwisho wa mwezi tunakwama, ndugu wanachama, kwa mahitaji ya klabu yalivyo na mapato tunayoyapata. Muda wote tunakwenda kugonga hodi kwenye ofisi yake, tunaomba msaada wake muda wote. Tuna mabonus ya wachezaji. Hawa wachezaji wetu wanapata bonus, wanapata motivation ya kwenda kupigania matokeo, wanapata motivation ya kwenda kuleta haya makombe tumesimama nayo hapo mbele. Wako motivated, na motivation kubwa ni pesa na maandalizi. Kwa hivyo tuna obligations za kulipa bonus kwa wakati, tuna obligations za kusafirisha timu kwenye kiwango kizuri, tuna operations, tuna obligations za kuhakikisha timu yetu inakuwa bora wakati wote, na gharama zimekuwa kubwa. Nitoe wito kwa wanachama, tulipe ada. Huu mzigo utapungua kwa sisi kulipa ada. Hatuwezi kuendelea kumbebesha mzigo Ghalib muda wote, na msaada huu anaotupa ni msaada ambao kwa kweli unatukidhi sisi kama viongozi. Leo hatuwezi kutoka mbele tukasema kwamba hatusaidii. Anatupa msaada mkubwa sana, na huu msaada ndio unaotupa haya matokeo. Mpira wa sasa unataka pesa, pesa kwa kusajili mchezaji, pesa kwa kulipa malipo yake kwa wakati, pesa kwa ajili ya kempu nzuri, pesa kwa ajili ya kusafiri vizuri, pesa kwa ajili ya maandalizi. Haya yote yanahitaji pesa, na pesa sisi lazima tuwe na mchango mkubwa kama wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo nasisitiza tulipe ada. Na mwisho niseme tu makusanyo yetu katika msimu huu uliokwisha ni 1.1.
Mchakato mrefu sana. Awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Baada ya tathmini ya kina yale makampuni yote yaliyokuwa yameleta maombi kwa ajili ya kutaka kufanya kazi ya kuthamini klabu yetu, ripoti ya kwanza imeletwa, imefanyiwa mchakato, ya pili na ya tatu. Lakini taarifa za sasa hivi tulivyo, kampuni ya Claritas International ndio iliyopewa kazi hiyo, na kama nilivyosema tumefanya nao vikao mbalimbali, na kampuni hiyo napenda kutangaza kwa niaba ya kamati ya mabadiliko kwamba imefikia thamani ya klabu ya Yanga kuwa ni shilingi bilioni 100. Kama alivyosema mwenyekiti, hatua itakayofuata baada ya hapa ni hatua za kisheria ambazo zitatuongoza kuelekea katika soko la hisa. Kwa hiyo hatua mwafaka zitakazokuwa zinatangazwa kulingana na michakato mbalimbali na taratibu za kisheria, basi ndugu wajumbe mtajulishwa. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.